Nafsi. Whether nina chakula sina chakula, nina amani. Hiyo ndio raha ya kwenye nafsi. Raha ya kwenye mwili, hakuna chakula, hakukaliki humu ndani. Lazima hiki kipatikane. Leo lazima tule kuku, leo lazima tule kuku. Sasa mbona pesa mnazo? Lazima tule kuku. Sasa vitu hizo ndio raha za kwenye nafsi za kufurahisha. Nimetoa tu mfano za kufurahisha nafsi ya mwili, lakini anasema mtapata raha nafsini mwenu. Sijui kama ulishawahi kulitafakari andiko hili kwa sura hii. Watu tunatafuta raha za mwilini alafu ndio tunazishuhudia. Raha ya nafsini inaambatana na amani ya Kristo, ambayo raha ya mwilini haina amani ya Kristo. Sasa unaweza ukasoma madhabahuni leo ukashuhudia kwamba Mungu ametendea, mimi mwanafunzi nimefaulu, namshukuru Mungu ameniinua sasa hivi na hivi na hivi na hivi. Ukijageuka upande wa pili unashangaa kile ulichokishuhudia kimebomoleka. Kwa sababu ulishuhudia raha ya mwilini, utasinyaa sasa. Furaha ile itakomea pale, kwa sababu kile ulichokishuhudia. Mimi sijasema watu wasije kushuhudia, nafundisha kuhusu raha ya nafsini. Kile ambacho kilikufanya ukasimama mbele ya kanisa ukashuhudia hakipo sasa, hakipo. Lakini raha ya nafsini ni raha inayoambatana na kisichokuwepo, kwamba hamna kitu, lakini nafsi ina furaha, nafsi ina amani, nafsi inaona niko sawa, niko okay, hakuna kitu kinanisumbua. Yaani unasikia tu, ili mradi una Kristo, ili mradi wewe na yeye mko sawa, kama hivyo alivyosema, hakuna amjuae Baba isipokuwa Mwana, na hakuna amjuae Mwana isipokuwa Baba. Na mimi kama mwana ni kwa yule nimpendaye ama nitakayependa kumpa, kumfunulia. Sasa kuwe na nini, nafsi yangu itakuwa imebeba amani. Amani ambayo inapita vitu vyote hapa duniani. Hata ukaleta ndege, ukaleta pesa, ukaleta nini, haiingiliani na hiyo amani wala haiingiliani na hiyo furaha ya kwenye nafsi. Hiyo ndio inayoitwa joy kwa Kizungu. Maanake Kiswahili tunasema tu furaha. Kwa Kizungu kuna joy, kuna happiness. Nilishawafundisha. Happiness ni furaha ya mwili inayotokana na vitu vya mwilini. Kwamba ninafurahi leo mume wangu amerudi, ni furaha ya mwili. Ninafurahi watoto walikuwa shuleni wamerudi, ni furaha ya mwilini. Furaha hiyo ya mwilini, siku hiyo hiyo wamekuja, alafu siku hiyo hiyo mtoto amekuuzi, unashika fimbo unamchapa. Ile furaha ilikuwa ni ya kipindi fulani cha ujio wao, lakini bado kuna kanuni ambazo zinawatenganisha kwa sababu ya utendaji. Lakini ile furaha ya Kristo ambayo inaitwa joy ni furaha ambayo inapita kila kitu kinachoishi huku duniani na kilichoko huku duniani. Kila kitu, kila kitu. Yaani furaha hiyo ni furaha ambayo mimi naiona kwenye kilindi cha moyo wangu, kukiwa hakuna kitu kimekaa hapo kama kizuizi chenye sura ya mtu ama kitu chochote. Yaani kwamba mimi sina amani leo, sina amani hii kwa sababu ya na nikiona kinataka kukosa amani nasema hebu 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 kaa mbali na mimi. Anasema mtapata raha nafsini mwenu na sio mwilini mwenu. Mwili unaweza ukawa bado umebeba, hakuna chakula, hakuna nguo, hakuna kile, lakini furaha iko ndani ya nafsi yako. Na hiyo furaha ya ndani ya nafsi yako, siku unaipata hiyo, basi ujue umefika kwenye eneo la pumziko, ujue umefungiwa nira yake. Hapo ndio mtu ajitafute hapo ili aweze kujitambua. Sasa hapo ndio utajua kwamba unasikia sasa kutoka kwake, na ndio unakuwa mwepesi wa kutendea kazi yale ambayo Unayosikia akisema. Hii leo mtu anasema nasikia kwa Yesu mimi natumika na nini na nini na nini, kesho akipata pesa na kanisani haji. Huyo anapeperuka na kuwa na mambo mengi. Yaani anapata pesa zinamzuzua, yaani ulikuwa huna pesa, ulikuwa umetulia. Sasa umepata pesa, umekusanya vitu vyote ulimwenguni ukaviweka hapa. Vinachukua nafasi yako ya kuangalia namna gani utavifanyia kazi. Kwa nini usiende navyo polepole? Kwa nini usiende navyo polepole? Usiende na hiyo pesa polepole ukatafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Mimi naweza nikatumia pesa zikakaa kwenye simu hata siku 3 siku 4. Hazisumbui kichwa changu, na sio kwamba saa hiyo unakuta saa hiyo labda kuna kitu sina, lakini hazinizuzui hizo pesa kwa sababu nimepata pesa. Kwa hiyo sasa nilikuwa sina hiki. Leo ni siku ya ibada, sina kwenye ibada, naenda shopping kwa sababu nimepata pesa, nilikuwa sina hiki na kile na kile na kile na kile na kile, naenda kununua. Hapana. Nasema hiyo pesa itakaa, ajenda ya Mungu nilionayo ikamilike kwanza. Ikisha kamilika ndio sasa nitarudi huko sasa. Ndio nitasema okay. Sasa we pesa njoo hapa. Sasa tukae chini tufanye mahesabu. Roho Mtakatifu. Nini na nini na nini kifanyike. Lakini amani yangu ndani yangu na furaha yangu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Leo watu wanaacha. Ndio nakuta wengine anasema kwamba amekuwa busy sasa hivi hawezi kwenda kanisani, amekuwa hivi siwezi kuja, sima. Huo ni upuuzi na ujinga. Ndio maana nasema kwamba tunaingia kwenye kipindi ambacho wewe ukitaka kuja kanisani njoo, hutaki kuja kanisani kaa, kwa sababu ukichukua chapa hata ukija kanisani haikuhusu. Wachana sasa hii watu wanatumia mabasi wanapelekwa na nini na nini na nini. Itafika wakati hata tukisema tunawataka watu waje, hata wakija hatuna faida nao. Kwa sababu watu wakishaingia kwenye system, wakishachukua chapa zao ni wa shetani. Haya, utaenda kuwatafuta wapi hao watu? Utaenda kuwatafuta wapi? Wakati huo ndio mtakuwa Waarabu wa Pemba mkijuana kwa vilemba. Kwa maana yake ni nini? Kuna wakati hata majina ya huduma yatapoteza maana yake. Ibada zitabakia za ndani ya nyumba. Mimi si kama kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa. Wachana tu sasa hii watu tunazunguka zunguka na jamani, si saa 7 ndio natakiwa nimalize. Mungu atusaidie kwa namna gani tunatakiwa kuishi. Furaha ya Kristo inatakiwa ikae ndani yangu, ndipo niweze kutimiza ndani ya nafsi yangu, ndipo niweze kutimiza mapenzi yangu. Furaha anasema mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haya, wewe uliyebeba wokovu alafu wokovu umekuwa mzigo kwako. Haya, wokovu huo uliutoa wapi? Ulisikia nini na kwa nani mpaka wokovu unakuwa mzigo kwako? Nilisikia nini na kwa nani mpaka mzigo huu wokovu unakuwa mzigo kwangu? Nilisikia nini na kwa nani mpaka utumishi unakuwa mzigo kwangu? Mnashinda mnalalamika lalamika, mkikaa huko mnasengenya, mkikaa huko mnauza nini, uliona pale nini, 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 ulisikia pale amesema nini? Alikuwa huo upuuzi huo. Kuna mahali ulisikia, unasikia wewe nani? Kuna mahali ulisikia. Unasikia Regina, kuna mahali ulisikia, ndio inasumbua huko ndani yako. Kwa hiyo naishi kwa mashuku na madhanio ambayo hayana PO box. Mimi nasema umesema sema, umenihubiri hubiri, kwanza unanisaidia kwenda mbinguni. Sasa shida ipo kwamba mimi nakusaidia uende mbinguni, wewe unalalamika. Wewe ulisikia mahali kwingine wewe? Hivi hatulioni kanisa mahali lipo? Wakati dhambi inakemewa, nyinyi wasikilizaji mnalalamika. Kamtafuteni mahali mlisikia. Katafuteni yule ambaye mlisikia. Roho yoyote ambayo iko sawa na Mungu ikisikia maonyo inaanguka na kupondeka. Haileti mjadala, haizai mjadala. Roho yoyote inayozaa mjadala, kuna mahali huyu mtu anasikilizaga na kuna mahali anatembea, yani maisha yake ya wokovu anatembelea kitu ambacho alikisikia na hakikutoka kwa Mungu. Tusimame. Haleluya. Nimejaribu kuweka utangulizi, Mungu atanisaidia na neema yake itatosha. Hivi ni saa ngapi tunamaliza? Saa 8:30.
Kwa hiyo neema yake itatosha kwa muda huo, tutakuwa tumefika mahali. Mimi nataka watu tugeuke, tuondoke kule mahali tuko. Kama nifuate, kama mchungaji hajanipigia simu siendi kanisani. Kama sio nini siendi. Tuondoke huko, na huo ni utoto ambao hautakiwi tena. Shetani ameshatengeneza mazingira yake, yamekaa vizuri. Sisi hatujatengeneza, lakini bado tuna muda sasa wa kutengeneza na tutengeneze. Tunaweza tukakomaa, tunaweza tukasimama vizuri na Bwana katika muda huu mzuri ama muda mfupi tukafikia hatua ambayo ni nzuri. Ila tunapoelekea ni kubaya. Kama huwezi kujiandaa sasa hivi, huwezi kujipanga sasa hivi, hauwezi kukurupuka kule, mimi nasema hautaweza. Sasa nyinyi wenye watoto, Yesu alisema ombeni wakati huo kusiwe wakati. Naomba tutataka sisi kuomba. Mama unakosa chakula na mtoto analia anataka chakula. Na wewe unasema umeokoka, hujajiandaa vya kutosha na mtoto lazima ale. Utafanyaje? Na wewe umeshaondolewa kwenye system, utafanya nini? Utasema siwezi kuacha watoto wangu wafe na njaa. Bwana anajua. Kipindi cha Bwana anajua kilienda kwa sababu alishatoa onyo na tahadhari kwamba watu waweze kujitengenezea mazingira ya kukaa na yeye, ambapo sasa ndio hii ambayo nimefundisha, ile raha ya nafsini ile ndio itakayotutunza sisi, sio raha ya mwilini. Wokovu unaobeba raha ya mwilini utasombwa, utaenda, kwa sababu utashindwa kuishi. Utakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Uliweza kukaa na njaa wakati unafunga, wakati haufungi utashindwa. Watu waliokuwa wamezoea kufunga siku 40, siku 90, mkijifanya kwamba ni hodari wa kufunga, siku hiyo mtashindwa kukaa njaa siku tatu tu, mtashindwa, mtaingia kwenda kuchukua chako. Ndio itaeleweka kwamba ulikuwa umesimama na Mungu hapo, ulikuwa umesimama na nani, ulikuwa unasikia sauti ya nani hata ukawa unafunga. Mimi sijasema tusifunge, nazungumzia ni namna gani tunavyoweza kukaa na Kristo ili tuweze kuishi kipindi hiki ambacho kinatujia, ambacho kimeshasogea, ambacho kimeshatufikia. Nafikiri unaweza kumwambia tu Mungu akusaidie namna gani ya kuishi, na kumwambia nashukuru pia kwa hatua hii ambayo umenipa ya kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa basi na ifike mahali utake na upende kunifunulia yale atakayoniwezesha mimi kuweza kuishi kipindi ambacho tunachokisogelea.
Asante, asante, ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, mimi nasema asante, mimi nasema asante, mimi nasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeliachilia saa hii ambayo Bwana kwa uweza wako unatupa ni namna gani ya kuweza kuishi katika yale ambayo yanayotusogelea. Huu ni wakati ambao Bwana kila mmoja anatakiwa kujaza mafuta katika tenki lake ambayo itatuwezesha sisi kuweza kusimama. Hatuwezi kwa peke yetu Bwana. Binafsi hofu na mashaka ilituingia, lakini Bwana unaweza kutusimamisha na kutuimarisha, maana haya hayaepukiki katika maisha yetu, lakini wewe unaweza ukatupa kusimama Ukatupe neema ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kuvuka, kuweza kusimama hata tuweze kuvuka na kuingia katika mji uliotujalia. Tumekuwa tunazungumza habari za kuja kwako na kuingia mbinguni, lakini katika nyakati zilizobeba hatari kama hizi zinatishia maisha yetu katika jinsi ambavyo tunavyoweza kufika. Lakini Bwana, kwa sababu ulikusudia tuwepo kipindi hiki, basi tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako ikatutoshe, ikatuwezeshe kusimama hata tuweze kufika. Tunakushukuru kwa ajili ya kila nafsi ambayo Bwana umeihudhurisha katika nyumba yako, na siku ya leo Bwana, wacha ikafungue ukurasa mpya katika maisha yetu, ukurasa mpya ambao utatupa sisi kusimama na kuweza kuendelea mbele katika namna ambayo Bwana inakupendeza wewe. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante pia kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia, ambalo kwa neno hilo utatupa neema ya kuweza kujifunza zaidi kutoka kwako na kutoka kwa Roho wako Mtakatifu ambaye atatuelekeza na kutuonyesha njia ya kupita sawasawa na Zaburi 32 mstari wa 8. Na hii jicho lake pia litutazame, na kama jinsi ambavyo macho yako hukimbia huku na kule siku zote na kutafuta nani ambaye moyo wake uko mwelekeo, hata ndipo uweze kujionyesha kwake ni Mungu mwenye nguvu. Tunaingia katika nyakati ambazo Baba tunakuhitaji kwa asilimia zote 100, nguvu zako ziweze kudhihirika katika maisha yetu. Nasi tunaomba neema yako itutoshe, hasa kukuelewa wewe na kuelewa nyakati tunazoishi na kuelewa yatupasayo kufanya, hata ndipo tuweze kutendea kazi na tuondoke katika wokovu ambao umepoteza maana halisi ya wokovu. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Wewe uliyesema humfunulia yule unayependa na ukapende kwetu, basi ukitufundisha jinsi ya kuishi, tuishi katika kukupendeza wewe, ili tukujue wewe ambaye ulisema katika Yohana 17 mstari wa 3 kwamba ulitujulisha kumjua Baba ambaye ni wa pekee na wewe Yesu Kristo ambaye uliachiliwa kwetu, ili katika wewe tukakupendeze wewe hata tuweze kufika katika ile hatua ambayo Bwana umetukusudia. Twatamani kukaa mbele zako katika ushindi mkuu, na kwa jinsi hiyo Baba tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba ukatusaidie na kutujalia neema hiyo, nguvu na mamlaka itakayotuwezesha sisi hata tuweze kukaa na kuweza kusimama sawa sawa na mapenzi yako. Hali zinazotembea na mazingira yaliyotuzunguka yasiwe sababu ya kutufanya sisi kuweza kuondoka katika nafasi zetu hata tuweze kukimbia na kwenda mbali, bali tunajiweka wakfu kujitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu, wewe ndio unaweza. Ndio maana uliwekwa kama msaidizi wetu, uliwekwa kama kiongozi wetu, ukatuongoza katika njia iliyo sahihi, ukitusaidia namna ya kupita hapo na kutufundisha jinsi ya kuishi katika njia hiyo, hata na kutushauri kila hatua tunazokwenda nazo na kutufariji katika magumu yote yanayoonekana kwetu, ili tuweze kufika salama. Tunaomba neema yako ikatoshe kwetu sasa. Kwa utukufu wako tutajiweka wakfu mkononi mwako, hata katika kipindi cha mapumziko. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, endelea kututafakarisha katika yale uliyosema nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana na kumshukuru. Haleluya.